Unajua juu ni wewe umeniharibia mood leo. Ni unanikula leo.
Wewe, hebu relax na wache nyege upige simu.
So, hey babes.
Yo. Amsha kutafutie rent. What? Rajab vipi? Kuna kitu ameshuku?
Nilimwambia akasema nimtumie ile poster atafanya background check on the company. Sijui kama alifanya.
Oh, good. We kuwa ready. Penda anakaa kukupick in 1 hour. Okay?
Ah, ni sawa.
Alfajiri imefika, anga inang'aa, mvua imeshakatika, ghafla tumbo la njaa, naweka sauti kwa spika, mpate umbea wada. Mara simu inaita, jina langu twa, akisema mama yuhoi kitandani, kama si wa leo wa kesho, na kupona sidhani upate japo neno.
You're up early.
Baby baby. Sasa wajua hii ndio mida yangu angalau inspiration ya muziki huja. Ha? Niambie.
Babe, nataka kwenda ile interview nilikuambia.
Sawa basi. Kila asubuhi nikikutazama naona unazidi kunawiri zaidi. Na kama urembo ni qualifications au umeshapita tayari yani.
Ah, endelea tu kujoke.
Ah, I'm not joking. Mimi nakwambia ukweli kabisa yani.
Babe, don't worry. I'll not disappoint you. Lazima tutafute mbinu ya kulipa hii rent.
Zoe. Asante.
Don't worry. We'll pull through this together. I'll be late. Let me go and get ready.
Ah. Jamani hata busu la asubuhi hunipi. Hewala. Yaani mimi ndo mwanamume kwa hii nyumba. Lakini nisipochunga nitaanza kuwekwa na mwanamke mimi. Bila Zoe hii nyumba haina hata shopping. Hata juzi yeye ndo amerefill gas hapa. Mungu. Mungu wangu. Mungu, najua unasikia na kuona matatizo yangu.
Vipi? Utaingia ama?
Zoe, utaingia? Okay.
Excuse me. Tunaweza malizana hapa kwa gari? Hapa nyuma. Ndio nirejee kwa shughuli zingine.
Zoe. Relax.
Kaka.
Rajabu.
Naona nimekuja kuinspect nyumba zako, sio?
Oh ya bro. Hey, ukomi utani brother. Eh? Mara kila siku unanitaniaga tu sijui nyumba zangu, nyumba za kwangu, hizi zinakaa nyumba za kwangu hizi.
Yaweza lakini kwa ndoto.
Eh? Ndoto? Sawa, acha lakini nishukuru kwa mawazo yako mengi. Pengine inaweza kuwa nakataa mawazo mazuri. Na pengine hapo ndio baraka Mwenyezi Mungu inaweza kupenyeza, alafu tuseme hasa mimi namiliki sehemu kama hii brother.
Hamna.
Hmm?
Hamna.
Tuseme namiliki sasa.
Hamna.
Tuseme yani namiliki sehemu kama hii yani.
Hamna.
Ndio nasema tuseme yani.
Oh, sawa, tuseme.
Tuseme sasa mimi namiliki sehemu kama hii brother. Hakungekuwa na hitaji la wewe kulipa rent. Unalipa rent kazi gani sasa kwa mfano? Hmm? Unalipa rent wewe mshikaji wangu wewe ya bro, unakuja hivi wewe na Zoe nakwambia wewe chumba hichi, chumba hichi, chumba hichi.
Ngoja Kasoro. Kwa hiyo wewe Kasoro una maana mimi nisimiliki jumba langu nije kuishi kwako?
Nakwambia si ndio nakuepushia hiyo balaa ya kulipa rent bro. Nakwambia ni hapo nishakupangia.
Hayafiki mbinguni haya maombi yako.
Kwa hiyo mimi nakuepushia taabu za kulipa rent, unasema tu sijui maombi yafiki mbinguni. Balaa kusema amina.
Amina gani?
Eh?
Sisemi.
Naangalia ni aibu sana mimi nakubishia kila siku, ni aibu. Kila siku nakubishia oya. Rajabu, Rajabu. Mwezi mzima hujalipa rent oya bro, angalia hata mwezi bado hujashughulika pia. Eh?
Tulie, tulie basi.
Ni aibu bro, mimi nakwambia, mimi si hata natulia nini nakwambia ni aibu. Manake wewe ndio umeniconnect hii kazi ya caretaker bro, inakuwaje sasa mimi ndio nakubishia?
Hata usijali ndugu yangu Kasoro, usijali kabisa, yani usijali kabisa. Mimi na Zoe tutalikamilisha. Najua bro nakutia katika njia panda, lakini nina mpango. Nina mpango ndugu yangu. Hata nilikuwa nimezungumza na yule rafiki yetu yule Penda. Nione kama naweza nipea mkopo hivi kidogo afu.
Penda. Penda yule mmoja.
Ehe, huyo sasa ndugu yangu. Penda huyo huyo mmoja. Si unajua yule jamaa tukiwa campus zile enzi zetu, yule jamaa nyota yake ilikuwa ishang'aa tayari yani.
Yaani Penda alikuwa na hela.
Hela!
Penda alikuwa na hela bro.
Hela!
Eh?
Bunda mabunda ya hela mabunda.
Jamaa alikuwa ananuka pesa, yani atembea hivi pesa, pesa bro.
Usiseme.
Eh? Hata si ajabu yule jamaa ungekuwa unamfuata hivi atembea anainua hivi unyayo, pata hela pa. Wewe kwa sikudanganyi brother. Eh? Anainua unyayo nyingine anapata hela. Ungekuwa unamfuata tu nyuma ukajua step zake. Basi ndio hivyo bro. Eh? Mimi nakwambia. Eh?
Sawa.
Eh? Tatizo kwamba alikuwa anazipunja tu kwa mademu.
Vibaya sana.
Jamaa alikuwa anapunja hela kwa mademu bro.
Sana, sana.
Eh? Mara sijui leo ametoka na nani, kesho anatoka na nani? Eh? Mara kesho Zoe, mara kesho
Zoe?
anasema ni Mona Lisa, Blessing.
Acha mzaa bana, acha mzaa bana.
Asipenda kwambia bro.
Sawa.
Nasema Blessing na Mona Lisa bro.
Oh, Blessing kawaida yake, Blessing kawaida yake ndugu yangu.
Eh bana. Ni Blessing.
Unajua Blessing mimi nilikuwa namjua tangu kitambo, na yule alikuwa anapenda wanaume ambao na hela.
Lakini huyu dem najua ile tabia bado ako nayo hadi sasa hivi.
Hawezi badilika.
Aita kuna tabia fulani haziwezi kumtoka mtu. Mimi najua.
Kweli.
Hmm?
Hiyo ni kweli sawa.
Lakini Penda angekuwa na akili kidogo kama yangu sasa.
Ah! Akili yako?
Ndio.
Wewe Kasoro, akili yako wewe. Wewe Kasoro, akili yako wewe.
Kwa hiyo mimi sina
Ah, Kasoro uongo bana.
Eh?
Kama kuna mtu ambaye anajua akili yako ni mimi Kasoro. Na ndio maana nilikutafutia hii kazi ya ukiateka. Ndugu yangu huna nyota wewe.
Sawa basi sawa, hakuna haja ya kushout nini unanitusi ati sina akili. Nilikuwa nasema tu yani angekuwa na akili basi.
No,
Akili lazima tu.
Akili
Angekuwa na akili, maana hata pia siwezi sema yako sababu yako naijua.
Yangu afueni. Afueni yangu imezidi yako basi.
Sasa tuachie hapo basi. Si yako si yangu, lakini angekuwa na akili sasa.
Sasa hapo sasa.
Huyu jamaa angekuwa ameshajenga studio nyingi akatuajiri sisi kazi.
Hata usiseme.
Eh? Manake sisi wenyewe tumesoma wanahabari.
Ndio.
Tumefuzu na wanahabari.
Ndio.
Tuna degree ya wanahabari.
Ndio.
Kazi.
Mimi nakwambia usiseme ndugu yangu. Yaani usiseme kabisa yani brother yani. Sijui kama ni wahenga ama ni wahenguzi. Walishaga sema kuwa pesa ni sabuni ya roho ndugu yangu. Yaani pesa inaosha mpaka unajisikia yani umetakata.
Usiseme bro.
Yaani huyu Penda alikuwa anaenjoy vitu ambavyo sisi wenyewe tutakuja kuvilipia ndio tuweze kuenjoy.
Usiseme sisi, sema wewe.
Mimi?
Ndio. Maanake hata huyo Zoi wako huyo huwa simuonagi vizuri.
Ah, acha mambo yako wewe na. Acha mambo yako ndugu yangu. Zoe ni msichana mstaarabu sana. Zoe ni msichana mwenye akili brother.
Haya.
Sote ni watu ambao tuliofuzu na degree zetu.
Nyote mmefuzu na degree zenu, sawa? Lakini kumbuka yeye ana matako.
Matako?
Ndio.
Kwani mimi nina nini?
Una makalio.